Anaanza kuingilia mtu binafsi. Sasa ni dalili ya kwanza ujue kwamba mtu huwa ameshindwa hoja. Anasema oh pastor, oh wewe hujasoma, sijui oh nini. Hapa mada iko imesimamishwa. Si uingilie pastor. Ukiona mtu anaanza kuingilia binafsi ujue kwamba hiyo mada imemshinda. Kwa hivyo dalili moja ambayo unafaa uijue ni hiyo. Lakini akaniambia kwamba mimi sijasoma. Tuiulize Qur'an. Je, Waislamu na Wakristo kina nani hawakusoma? Msomaji? Msomaji, tukua makini.
Naam. Safi.
62:2 Qur'an.
62:2 Qur'an, bismillahir rahmanir rahim. 62:2 kwa wale wenye kuandika, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje?
Shafika mwalimu, nasema yeye ndiye aliyemleta mtume katika watu
Aha. Aha. Yaani mtume aliletwa katika watu.
wasiojua kusoma.
Sasa si unaona Muhammad ni mtume wa Waislamu, ameletwa kwa watu wasiojua kusoma. Ina maana hao Waislamu hawajasoma, hao walimu wenu hawajasoma. Tayari Qur'ani ishasema. Lakini Wakristo sisi tuko na elimu ya roho. Maandiko tayari ameshasema. Sasa ukitoa hoja hapa, hebu iweke na maandiko, sio ongee ya kichwa chako mwenyewe. 19 84 85 Qur'ani, niulize swali.
Safi.
Naam, inasemaje?
19.
84 85.
Safi, nasema bismillahir rahmanir rahim.
Hili swali ukilijibu unanisilimisha hapa. Swali hilo ukilijibu halijawahi jibiwa mahali popote, sio Mombasa, sio Nairobi, sio mahali popote ambapo nishafundisha kuna Muislamu amejibu. Kwanza huyu si mwalimu huyu. Twende kazi. Inasemaje?
Safi, nasema basi usimfanyie haraka hao makafiri kutaka waadhibiwe.
Inasemaje? Endelea.
Tunawaadhibu, yani tunawahesabia
Msomaji umeanza kuwa na kigugumizi.
nasema tunawahesabia ihadi ya siku zao.
Inasemaje? Hebu mtu mwingine asome bana hapo. Yaani Mkristo akianza kusomewa utaona kuna matatizo tu katika meza ya wasomaji. Sijui kuna nini. Lakini kesho Mungu akipenda kutakuja mwenzangu ambaye tutakuwa tunasomeana vizuri.
Inasema basi usiwafanyie haraka hao makafiri katika inasema kutaka kuadhibiwa.
Inasemaje? Endelea.
Inaendelea kusema tunawahesabia idadi ya siku zao, ikifika tu tutawaadhibu.
Endelea. Naam. 85 inasemaje?
Inasema wakumbushe siku tutakapowakusanya
Maneno hayo anayesema ni Allah. Anasema kwamba wakumbushe siku tutakayowakusanya.
wachaji Mungu
Yaani Allah atakusanya wacha Mungu. Endelea.
tukawapeleka
Sasa Allah akikusanya wacha Mungu anawapeleka kwa nani?
kwa mwingi wa rehema, kuwa ni wengi, ni wageni wake.
Swali langu, ikiwa Allah sasa mnasema ni Mungu, anasema anakusanya wacha Mungu anawapeleka kwa mwingi wa rehema. Swali ni, huyo mwingi wa rehema ambaye anapelekewa wacha Mungu na Allah ni nani naye kama Mungu ni mmoja? Sio jibu swali hili. Kwa sababu anapeleka wacha Mungu kwa mwingi wa rehema, Allah ndiye anakusanya. Huyo mwingi wa rehema ni nani? Na ni Mungu wa kina nani? Kama Waislamu hamna miungu zaidi ya mmoja, mtakuwa mnasemaje? Shukrani.
Haya, haya, hivi sasa ameuliza swali kwa akili yake, anasema yauma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafda, siku ambayo tutawakusanya wacha Mungu tuwapeleke kwa mwingi wa rehma. Hivi nikuulize, nataka nimpatie tu maswali madogo tu aweze kuelewa, sawa eh? Leo Rais Ruto anasema wale magaidi wote tutawakamata. Ushawahi kusikia Ruto anabeba bunduki? Ushawahi kumuona? Ndo akili zake. Umeona eh? Hawa ni wanajeshi wa Allah ndio wanafanya kazi hiyo, wanawaleta wacha Mungu wanampeleka kwa Rahman ambaye ni Allah. Mwenyezi Mungu anatoa tu amri, kama vile anavyosema kwamba hii ni amri yangu, wacha Mungu wanaletwa kwa Allah tabaraka wa taala. Hii ndio aya ambayo iko wazi tu, ndio nikasema hata ningekujibu kabla uulize hiyo swali, kwa sababu ishaulizwa mara mingi. Hiyo sio swali, tafuta swali ya msingi. Waislamu takbir. Kuna mambo kidogo aliharibu, akasema 62:2 Qur'ani kwamba Waislamu hawajasoma, wao Wakristo ndio wamesoma. Sasa hivi nikuulize, mtu ambaye amesoma anaweza akasema 1 plus 1 plus 1 ni 1? Kwa akili ya kawaida tu, hata ukienda nasare Hebu soma hiyo 62:2 Qur'ani. Sikiliza Waislamu walivyosoma.
62:2.
Ndiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inasema yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Katika watu wasiojua kusoma, kweli sisi Waislamu tulikuwa hatujui kusoma. Je, leo tunasoma, tumetoa wapi? Sikiliza vizuri na kupatia chuo 457 Qur'ani. Sikiliza hivyo. Alladhina yattabi'una an-nabiyya al-ummi alladhina yajitunahu maktuban fi at-taurati wal-injil. Tuone vitu 457.
457.
Fanya haraka baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
457 nasema na kwa ajili ya kusema kwao.
Ehe. Ndi.
458. 457 si ndio hii?
757. Samahani, nimesema 4.
Oh. Samahani.
757.
757. Allahu Akbar.
Kwa sababu ameuliza maswali ya zamani, sasa hata ishapotea kwa sababu ilikuwa ni ya zamani ya kujifundisha maandiko.
Ni kawaida hiyo. 757 nasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema ambao wanamfuata mtume
Uliza swali ya 2023 ambao sisi tunamfuata mtume nabii aliye ummi.
nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika,
Mtume Muhammad mwenyewe alikuwa hajui kusoma wala kuandika kama sisi Waislamu. Alafu sikiliza maajabu hiyo, endelea.
na juu ya hivi
Na pamoja na hayo Mtume Muhammad hajaenda shule ya mtu yoyote kusoma na kuandika, hajui, aliletwa na Allah.
atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu,
Kumbe Mtume Muhammad anafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu. Endelea.
ambaye wanamuona ameandikwa kwao katika Taurati na Injili.
Ambaye na Allah alimleta, ametuleta sisi ambaye hatujui kusoma na kuandika, kwa sababu tungeenda kusoma tungejiletea mambo yetu. Na mtume akaletwa ambaye hajaenda university ya mtu yoyote, watu wangesema amefundishwa university. Allah akamleta kama miujiza mtume ambaye hajui kusoma na kuandika, akawa anafundisha maneno ya Mungu. Watu wote wanaangalia wanasema hii ni ajabu, mtu hajui hata kuandika jina yake, lakini anaelezea mambo makubwa ya kiscientist. Watu wakawa wanashangaa, huyu ndio mtume ambaye tunamfuata sisi, anatufundisha mambo ya Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya kufundishwa na huyu mtume, ndio sisi leo tunasimama barabarani tunajua kusoma na kuandika. Sasa hao wenye elimu, sikilizeni kabisa, watu wenye elimu kina nani? 3:17 Qur'ani ni foki kama itawezekana.
Foki 3:17.
3:17 Qur'ani.
3:17 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Shahida Allah 18 nafikiri,
18 inasema Mwenyezi Mungu ameshuhudia ya kwamba
Mwenyezi Mungu ameshuhudia ya kwamba
hakuna aabudiwaye kwa haki ila yeye tu,
Mwenyezi Mungu anajua yeye peke yake ndio Mungu wa kweli. Endelea.
na malaika
Na malaika wote wanajua Mungu ni ngapi?
ni mmoja, na wenye
Moja. Endelea. Na wote Waislamu wenye nini?
elimu ila Allah
Wanajua la ilaha, lakini huyu anajua Mungu Baba, Roho na Mwana. Watu wenye elimu wanajua Mungu ni ngapi?
ni mmoja
Lakini wasio na elimu wanajua kuna Mungu Baba, Mwana na Roho.
mtakatifu.
Ndio shida. Wenye elimu tushajua, ndio maana Waislamu tushasifiwa, tuna elimu. Nyinyi elimu kujeni kwa Waislamu, tutawafundisha taratibu. Waislamu takbir.
Allahu akbar.